Tuko hapa katika ofisi za TFF. Tunachoendelea kukitizama hapa ni raia wamejaa na sintofahamu ambazo zinapelekea leo ni siku ya tatu mfululizo kutoka majibu katika ofisi za TFF. Wewe kama Mtanzania ambao uko hapa leo siku ya tatu, una kipi cha kuzungumza juu ya hili swala ambalo linaendelea hapa kati ya Simba na Yanga kumgombania mchezaji mmoja?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza nakushukuru sana kwa kunipa nafasi hii na fursa hii ya kuongea. Mimi kwa jina langu naitwa Joseph Chipande na natokea mtaa huu wa Karume. Mimi ni mshabiki wa Yanga. Mimi sipo upande huu, sipo upande huu, lakini kwa leo inabidi nikae upande mmoja ili haki, tuangalie haki ipatikane, kwamba haya mambo yaishe, haya mambo ili iwe onyo kwa watu wengine. Mpaka leo hii, juzi, jana na leo hii, kwamba kuna mambo ambayo yanayofanyika ndani na mambo yanayofanyika huko ndani yalishaonekana kwamba vielelezo vyote vimeletwa, kwamba mambo yote ambayo yameshafanyika kama sahihi ya Morrison ishaonekana tayari. Kwa wamejadili, wamesema kwamba bado kuna vitu ambavyo vipo vya upungufu. Kwa leo wamevileta, kwa wamesema saa 7. Kwa kama saa 7 tunasubiria saa 7, nikiangalia muda saa 8 na dakika 7. Kwa mpaka muda huu mimi naona huko ndani bado kuna madudu yanayofanyika. Wanatuongopea sisi wananchi, na ndio maana wamewanyima uhuru waandishi wa habari kwamba mkiingia humo ndani mtaanza kutoa habari za haraka, kwamba sisi tutapata uhuru wa kujua kwamba nini kinachoendelea. Kwa hiyo nyinyi waandishi wa habari wanawakosea, narudia tena, wanawakosea kwa sababu wanawanyima uhuru, wanawabana, wanawanyonya. Basi mimi ninachosema mimi hapa, waandishi wa habari, haya mambo myapeleke kwenye vyombo vya habari ili sisi tupate habari tujue kinachoendelea mpaka dakika hii. Ila mimi ninachosema kwamba humo ndani jibu lazima lipatikane, tujue baina ya Morrison au Yanga. Lakini mimi mpaka dakika hii najua kinachoendelea ni nini. Walishajua tayari kwamba nani ameshinda mpaka dakika hii. Na mimi nasema hivi, apatikane mshindi, awe Morrison au awe Yanga. Sawa, lakini watende haki, waangalie haki. Ndiyo ndugu mtangazaji.
Wanachokifanya TFF kukaa siku tatu bila kutoa majibu, unahisi kesi kwa wewe unavyoifahamu ilikuwa ina uzito wa namna hiyo kukaa siku tatu bila kupatikana majibu?
Haina uzito kwa sababu kama ni sahihi, kama ni makablasha yameletwa, wameangalia. Kila kitu kipo wazi. Wameangalia, wameshayaona, wamesema 50-50. Sasa 50-50 ya vipi? Kuna nini hapa 50-50? Mimi sielewi, wananichanganya ndugu mtangazaji. Maana yake kuna mtu mmoja tayari ameshinda, sema wanashindwa kuongea ukweli, ila wanataka kuweka suluhu tu basi. Ndilo mimi nakwambia ndugu mtangazaji.
Kinachoendelea humo ndani ni kuna kesi kati ya Morrison na Yanga. Unahisi labda Simba walikosea kumsaini ama Morrison yeye ndo alifanya figisu za kwenda kusainiwa bila Simba kufahamu chochote?
Aha, ndugu mtangazaji, kwamba Morrison alikosea. Morrison alikuwa na mkataba na Yanga wa miaka 2. Na kesi iliyoletwa hapo ndugu mtangazaji sio kesi ya miezi 6. Kesi iliyoletwa hapa ni kesi ya miaka 2 inayozungumziwa hapa. Kwa hiyo kesi ya miaka 2 maana yake huyu mtu akiwa ndani ya mkataba, Simba wameenda wamemsainisha mtu akiwa ndani ya mkataba moja, mbili, akiwa na kesi ambayo imeletwa hapa ambayo ya baina Yanga na Morrison ya hiyo hiyo mkataba. Kwa hiyo tatu, Morrison Simba amekosea. Simba wana makosa kumsainisha mtu akiwa ana kesi ndani bado haijazungumzwa. Kwa hiyo amekwenda kinyume na maadili. Kwa hiyo amekosea, wanaajibishwa nao Simba kwenye hii kesi. Na hii kesi Simba haiwahusu humu ndani. Kwa hiyo wamekuja kama kukazia mkazo kwamba ili haya mambo wayafunike funike ili yasiamshwe, ili kwa sababu hii kesi Yanga wakishinda yakiamka, hii kesi Simba inakalia kooni. Ndugu mtangazaji, hiyo
Kwa hiyo unataka kusema Simba wamekuja kutetea pesa yao waliomsajili Bernard Morrison, ndio wamekuja kuitetea hapo, ama wamekuja kutetea ili waweze kuondoka na mchezaji wao?
wamekuja kutetea fedha yao. Ndugu mtangazaji, wamekuja kuitetea fedha yao ili isipotee fedha yao, kwa sababu kuna baina ya viongozi nimeona wamekuja hapa wa Simba na wakionekana na Morrison wakitembea naye, na hivi ninavyoongea hapa Morrison wamemhamisha hata ile sehemu alikuwa anakaa, maana yake tayari waishamchukua, lakini huyu mchezaji akiwa ndani ya mkataba na Yanga. Kwa ni maamuzi ambayo TFF lazima wachukue, na klipu zipo alizoongea huko nyuma, ikisemekana kwamba aliongea kwamba kuna kiongozi mmoja wa Simba amenipa hela. Klipu zipo zinatembea. Naye mwenyewe aliomba kuvunja mkataba.
Kwa bosi wa GSM.
Sasa bwana, tunashukuru kwa time yako. Asante sana.
Asante ndugu mtangazaji, Mungu akubariki sana.
Poa poa.
Ila nataka kuambia TFF, vyombo vya habari wanavikosea adabu, heshima. Ila waachie waandishi wa habari huru waingie. Wawape nguvu waandishi wa habari, wasichukue kama madudu au kama watu fulani. Waandishi wa habari ni watu wa kwanza kuleta habari kwa wananchi, na ndio maana sisi tupo juani kwa ajili yenu nyinyi. Niyo ndugu mtangazaji.
Shukrani sana.
Amina.
Poa poa.